Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la pili tunapoangalia robo ya pili ya mwaka 2021 katika kitabu cha Ahadi, Agano la Mungu la Milele, na somo letu la leo linasema muasisi wa Agano. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nami mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana kwa mara nyingine.
Asante mwenyekiti.
Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki nasi kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu mtakatifu sana, Mungu muumba wa vyote, Mwokozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, uhimidiwe, pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe unastahili. Tunapokaa karibu nawe katika kusikiliza kile ulichokusudia kutufundisha, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunakuomba tueleweshe namna ya kuweka maagano yetu sawa na wewe na namna ya kuiakisi tabia ya maagano hayo maishani mwetu. Tunakualika ukawe kati yetu ukituongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina. Nakushukuru Mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, tunapoanza somo letu la leo, somo la pili, muasisi wa Agano, ni suala gani linalojadiliwa kwenye somo la juma hili?
Asante mwenyekiti. Juma lililopita tulizungumzia uumbaji na tulihitimisha katika anguko. Adam na Hawa wakiwa wameshindwa kumwamini Mungu kiasi cha kumtii, wakala lile tunda, lakini hatukumalizia kwenye giza. Tulihitimisha na tumaini, kwa sababu tuliona kwamba Mungu alikwenda kuwatafuta na akaita Adamu, uko wapi? Somo la juma hili kimsingi ni muhtasari wa mwongozo wetu wa robo nzima, na muhtasari huu unajengwa katika kichwa cha somo, nafikiri kichwa kikubwa cha somo, Agano la Mungu la Milele. Agano. Dhana ya agano huenda inaeleweka vizuri zaidi baada ya dhambi. Ni namna fulani ya makubaliano, lakini ambayo yanahusisha pande mbili ambazo zinakuwa na majukumu yake. Tumewahi kujadili haya maagano. Ilikuwa vizuri kwa Mungu sasa kufanya njia ya kumtoa mwanadamu kule aliko bila kukiuka misingi ya tabia yake. Mungu ni mwenye haki na Mungu ni pendo. Kwa hiyo lazima haki itimizwe. Agano linatoa fursa ya kuona kwamba upendo unadhihirishwa na haki inadhihirishwa. Na kwa hiyo tutakuwa tunaangalia maagano ambayo maana yake ni nini, kufanya agano linaundwaje. Lakini zaidi ya hivyo tutaangalia agano la Mungu na Nuhu, tutaangalia agano la Mungu na Ibrahim, tutaangalia agano la Mungu na Musa au agano la Sinai, kisha tutaangalia agano ambalo ni agano jipya kama linavyotajwa katika mwongozo wetu. Tutajaribu kuona jinsi haya maagano yanavyofanya sehemu ya kutuwezesha kujenga uhusiano ambao sisi kama Wakristo unatufungamanisha pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hiyo kimsingi hili ndilo ambalo tutakuwa tunalitazama katika somo letu la juma hili.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, kulingana na somo la juma hili, kanuni muhimu za agano ni zipi?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninatambua ya kwamba bila kutafakari maana ya kanuni hizi ambazo zinafanya agano liwe agano, twaweza kujadili juu ya muasisi wa agano bila kujua ya kwamba lengo lake lilikuwa nini, Linatuhusuje? Tunawezaje kuambukizwa tabia ile ambayo inakusudiwa ionekane katika agano? Neno la Kiebrania ambalo mwandishi analichukua hapa la asili lenye kumaanisha agano, berit, ni neno ambalo fasiri yake ni namna ambapo kile ambacho kinafungamanisha wawili pamoja, na wakati mwingine ni neno lile ambalo limetafsiriwa kama wosia. Wosia ambao kwa namna ya pekee ulikuwa ni ahadi ambayo wanapeana wawili au pande mbili husika katika zoezi hilo. Na unapoangalia jinsi ambavyo maandiko matakatifu, yani Biblia, yanavyoweka muktadha wa agano, unaona mambo makuu matatu kama kanuni. La kwanza ambalo limependekezwa kwenye ukurasa wa 18 hapa ni kwamba agano linaonyesha kiapo, kwamba yule au wahusika wanapaswa kula kiapo. Kula kiapo kwamba tutaenda kwa taratibu hizi na hatutasalitiana katika hizi. Kiapo kwamba likitokea ambalo linafanya tuvunje hii utaratibu, jambo fulani litupate. Na hivyo kiapo ni jambo zito mno. Halikomei tu katika maneno ya ahadi, lakini ni ahadi ambayo hufungwa katika matokeo fulani kulingana na jinsi ambavyo imetunzwa ile ahadi au haikutunzwa. La pili ambalo liko bayana katika kanuni muhimu sana linalotajwa hapa ni utii kwa yale mapenzi ya wale wahusika. Na hivyo katika Biblia ni utii kwa mapenzi ya Mungu. Kutii mapenzi ya Mungu kama ambavyo yamefunuliwa katika sheria ya Mungu, yani amri 10. La tatu au kanuni ya tatu, waweza ukasema ni namna ile ambapo inatimizwa kupitia kwa Kristo na mpango wa wokovu, utimilifu wa ahadi zile husika, ambao katika masharti yale inaonekana katika ukamilifu wa Kristo kuja kwa ajili ya kukamilisha ule mpango wa wokovu. Ukizingatia haya mambo matatu, utatambua pia ya kwamba hata zile kafara zilizofanyika ziliambatana na hizi kanuni. Nisome tu kwa manufaa ya msikilizaji na mpenzi mtazamaji ibara ya mwisho pale katika ukurasa wa 18 isemayo hivi: katika Agano la Kale, mifumo ya kivuli ya kafara iliwaelekeza watu kwa mpango mzima wa wokovu. Kupitia mifano, wazee wa imani na Waisraeli walijifunza namna ya kumtumainia Mwokozi ajaye. Kupitia huduma zake, mkosaji aliyetubu aweza kupata msamaha wa dhambi zake na kuondolewa hatia. Mibaraka ya agano itarejeshwa na ukuaji wa kiroho kurejesha sura ya Mungu maishani upate kuendelea hata pale mwanadamu aliposhindwa kutimiza upande wake wa masharti ya agano. Kimsingi, kanuni hizi pamoja na jinsi ambavyo twaweza kuzifafanua katika mazingira ya kawaida ya maagano kama tutakavyoona katika mtiririko wa mjadala wetu leo, upendo wa Mungu ulidhihirika na unaendelea kudhihirika katika kanuni hizi kuu za agano.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, katika agano la Mungu na Nuhu tunaona mambo gani yanayotuonyesha kuwa agano hilo lilihusu dunia nzima?
Asante mwenyekiti. Kwa nikitafakari tafsiri ya agano kama ambavyo pastor alikuwa akielezea na kuona uzito wake. Lazima wale watu wanaofanya maagano yale au wanaoahidiana wawe na wajibu wa kutekeleza mzito. Sasa agano la kwanza linalotajwa kwenye Biblia, ingawa mwandishi analiweka kama mwendelezo wa agano, ahadi ya Mungu aliyokuwa ameiweka kupitia kwa Yesu aliyoitaja katika Mwanzo 3 mstari wa 15 bila shaka, ambapo alisema nitaweka uadui kati yako na mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, na utamponda kichwa. Imetumia maneno kuponda, japokuwa nyingine ni kama kuchubua.
kisigino. Mungu anamletea Nuhu taarifa kwamba kwa uovu uliopo duniani nitaiangamiza hii dunia. Lakini anamwambia ila nataka nikuokoe wewe. Ninaweza kukuokoa. Labda niiweke hivyo. Ninaweza kukuokoa, na kwa maana nyingine kama utakubali kuokolewa. Ni sehemu ya masharti, kwa sababu hamchukui akamshurutisha kwamba lazima aokolewe. Na kwa hiyo anamwambia Nuhu mpango wake, na tunakumbuka vizuri kwamba katika mafungu ya Biblia ya Mwanzo 6 mstari wa 18 neno la Mungu linasema, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Nitafanya agano nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake zao pamoja nawe. Sasa utaona Mungu hamwambii kwamba nitahakikisha nimekuchukua nimekuingiza kwenye safina. Anamwambia wewe utaingia, nawe utaingia. Nuhu ana sehemu ya kufanya katika utekelezaji wa agano hili. Mungu anamwambia ili nikuokoe utaingia. Sasa unaweza ukaona kama kuingia ni kitu rahisi, lakini kwa sababu kuna ambao ukifuatia kisa cha Nuhu walifanya kazi ya kujenga ile safina, wakajenga wakajenga, mwisho wakaondoka wakafa. Hii inaonyesha kwamba Nuhu pamoja na familia yake pia wangeweza kupotea. Kwa hiyo hapa neno agano likitumika kwa mara ya kwanza katika Biblia linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu anatafuta kuingia katika mkataba au makubaliano na mwanadamu juu ya njia ya kumtoa katika shida iliyopo pale. Na kinachomsukuma Mungu kufanya hivi ni pendo lake kwa mwanadamu. Ile roho ile ile ya kumuuliza Adamu uko wapi ndio inamfanya Mungu anaenda kwa Nuhu na kumwambia hivyo. Na kweli Nuhu akaingia katika lile agano. Niliona mwandishi anaeleza, na ningependa nisome ibara ya tatu ya pili baada ya swali la katikati ukurasa wa 19. Anasema Mungu anamjulisha Nuhu kuwa kutakuwepo gharika nao ulimwengu utaangamizwa, ila Mungu akafanya mkataba naye ambao kwa huo alimwahidi kumwokoa Nuhu na familia yake. Hali ilikuwa ya hatari mno, kwani endapo Mungu hangeshikilia uaminifu katika upande wake wa ahadi za agano, Nuhu kwa upande wake, hata endapo angejitahidi kwa jinsi yoyote ile iwayo ile, asingeweza kujiokoa dhidi ya gharika inayoharibu ulimwengu. Kwa utaona ni mimi nautazama sana kama mpango wa Mungu wa ukombozi ndio unaoingizwa zaidi katika swala hili zima. Ni njia ya Mungu kutaka kumuokoa bila kumlazimisha. Maana vinginevyo baadhi ya watu wangesema basi kama ni hivyo kila mmoja anaweza akaokolewa. Lakini Mungu anataka mtu atumie uhuru wake kama alivyotumia kumkataa, autumie kumkubali na autumie kukubali mpango mzima wa ukombozi. Na ndio maana Nuhu anapewa fursa hii. Tunaelewa vizuri, tutalijadili hili, lakini tunaambiwa Mungu akumtangulizia Nuhu masharti. Nataka ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ukishavifanya hivi ndipo mimi sasa nitakubali kufanya njia ya kuokoa. Hapana. Aliandaa mpango mzima wa kumuokoa, na baada ya kumekuwa tayari akamwambia gharika inakuja, wewe utaingia. Kwa hiyo utaona pendo wa Mungu unatanguliza, makubaliano yanafanyika na Nuhu au mkataba unaingia na Nuhu. Mungu ana sehemu yake ya kuokoa, Nuhu ana sehemu ya kuitikia kwenda kuingia katika safina, na hii inakuwa ni agano la kwanza ambalo linarekodiwa kama agano katika Biblia.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, mawasiliano ya Mungu na Abrahamu yanaonesha ahadi gani ambazo zinadhihirisha kanuni za agano?
Ninashukuru kwa swali zuri. Ninaungana na Mchungaji Mika katika mtiririko wa namna agano lilivyoletwa kwa watu wa Mungu wa kale.
Na kwa Abrahamu tunaona muktadha wake katika Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 3 inapotaja maneno yafuatayo. Unajua huu ni mwongozo wa kujifunza Biblia, na Biblia inatufundisha hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ninaomba kwa ruksa yako mwenyekiti ninukuu kitu ambacho kilikuwepo kwenye somo la juma lililopita.
Naam mchungaji.
Maana katika mtiririko wa ahadi kuna mambo ambayo unaona kama vile yanapelekana kwa namna hiyo. Ninakwenda nyuma kidogo katika ukurasa wa 13. Nami ninaangalia kitu kinachosemea juu ya Mungu anapobariki. Na inasema hivi: Mungu anapobariki huwezesha utendaji au utimilizaji wa kile alichokibariki. Sasa ukirejea kwa kile ambacho tumekisoma na tunakitafakari kwenye Mwanzo 12 aya ya kwanza hadi ya 3, baraka ambazo alimletea Abrahamu, Mungu anawezesha utimilizaji wa kile alichokitamka kwa Abrahamu. Na mwongozo wetu mwandishi anatupeleka katika kutafakari yafuatayo, ya kwamba kwanza, ufunuo huu unapomjia Abrahamu wa hili agano, tulikuwa na shida kidogo kuona alivyogusia pale kwamba agano linaanza kutamkwa au kutumika lini, maana lilianza kwa kweli kutamkwa na kutumika kwa Nuhu, na linapokuja hapa inawezekana ndiyo mara ya kwanza alimaanisha hilo katika paragrafu hii alipolitumia kwa Abrahamu mwenyewe, maana kulikuwa na mito kadhaa na matamko ambayo Bwana aliyafanya kwa Abrahamu. Lakini agano hilo linapofanyika kwa Abrahamu, ninapenda anavyoweka bayana. Anamwambia atoke katika nchi yake. Nadhani tukikumbuka zile kanuni kuu tatu. Kanuni ya kwanza kuna kiapo. Kanuni ya pili kuna utii ambao unahitajika ufanyike. Kanuni ya tatu ni kwamba kuna kutimizwa kwa mpango wa wokovu. Mangapi ambayo Mungu aliona kwa Abrahamu kwamba ni muhimu yafanyike ili aokolewe, Mungu ajua. Lakini ni bayana ya kwamba Bwana alikusudia kumwokoa Abrahamu na ukoo wake. Utayari wa kutii wa Abrahamu unafanya Bwana aweke wito huu. Anaambia, unapotoka wewe na jamaa zako na nyumba ya baba yako, unaenda mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Naomba nikimalizia maneno haya nidokeze tu ya kwamba Bwana anapoamua kumuita Abrahamu, sio tu kumpeleka kwenye nchi fulani, lakini nia ya Bwana iko bayana, amekusudia kumbariki. Kumbarikia pale kwenye nchi aliyomuitia, nadhani isingekuwa furaha. Ili ikajaze furaha kwa Abrahamu na ukoo unaokuja baada yake, anamuita atoke. Nimalizie kwa haya maneno yaliyopo katika kisehemu hiki cha ukurasa wa 20, anaposema, hata hivyo Abrahamu anapokea agizo moja la kumpima imani. Anamwambia, toka wewe uende. Agizo la kumpima imani kama lile la mti tulilojifunza juu ya wazazi wa kwanza, naye alitii agizo hilo kwa imani, na anapolitii kusudi la Mungu la baraka linakuwepo kwa ajili ya ile agano analowekeana naye. Utii wake ulifunua imani yake ikafahamika kwa wazi machoni pa wanadamu na pia machoni kwa malaika. Abrahamu tangia mwanzo au tangia zamani hizo alidhihirisha uhusiano uliopo baina ya imani na utii. Yaani haya mawili yalidhihirika kwa Abrahamu, hayakutengana. Huwezi ukashikilia agano na Mungu ukiwa tu na kuamini bila kutii. Na mara nyingi tunajifunza ya kwamba sheria ya Mungu Tutaiona pia leo ya kwamba inadhihirika kwa namna hiyo ya kwamba imo katika hilo agano. Na tunapopenda, tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Na Bwana alipomwita Abrahamu aliitika kwa sababu alijua Mungu anampenda.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, je, agano la Mungu na Musa linadhihirishaje upendo wa Mungu kwa watu wake?
Asante mwenyekiti. Nimefurahia agano la Mungu na Abrahamu na agano la Mungu na Nuhu pia, kwa kuwa yanaonekana kwamba wanaamini alafu wanatii. Hata Nuhu alikuwa na wakati mgumu pia kwenda kutengeneza safina kwa ajili ya gharika katika nchi ambayo haina mvua. Ilikuwa jambo la ajabu kidogo. Wengine wanasema hata watu walimfanyia mzao, wakawa wanapanda kwenye mti wanaweka maji, afu anasema yangekaa hapa huenda yasingeweza kukaa. Lakini aliamini akatii, kwa sababu agano lina sehemu ya kuleta kile tulichopoteza, ambacho Adamu alipoteza awali. Ilikuwa ni imani kwa Mungu, kwamba Mungu anachosema ni cha kweli na ni mwaminifu na ni kwa nia njema. Kwa hiyo Abraham na Nuhu walithibitisha jambo hilo. Sasa Musa na agano au agano la Sinai linanirudisha kwenye fungu letu kuu. Fungu letu kuu linatoka Kutoka 19 mstari wa 5, nami ningependa niisome hapa. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Kitu cha pekee mwenyekiti ninachokiona, na nimekuwa nikifuatilia haya maagano japokuwa tutayajadili katika robo nzima, ni kwamba kama kichwa cha somo letu kinavyosema, mwasisi wake ni Mungu. Na staili yake ya kufanya nayo ni ya ajabu kidogo. Anafanya kitu kwanza, kikishakuwa tayari ndipo anakuambia. Aliwakomboa Israeli kutoka Misri, na baada ya kuwa amewatoa kwa mkono wake wenye nguvu, ndipo anasema nataka sasa tuingie kwenye agano. Na ni kama vile anasema, na hata kwenye amri 10 pale mtaona anasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mwelezaji mmoja alisema ni kama anasema, kwa kuwa umeona kwamba kwa uzoefu wa kutokea Misri, wewe mwenyewe umethibitisha kwamba hakuna Mungu kama mimi, maana umeona nilivyokutoa Misri kwa mkono wangu wenye nguvu na kukupitisha hivi. Sasa na wewe naomba ufanye hivi. Utaiona hii kwa Musa, lakini ukipenda utaiona pia kwa nani huyu, hata katika wokovu wetu Mungu ndivyo anavyotufanyia. Anaanza kwanza kufanya kitu kisha anatuomba sasa tuitikie. Kwa hiyo Mungu ndiye anayeasisi, ndiye anayeanzisha, kwa sababu kilicho ndani ya maagano haya ni mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Mungu anataka kurejesha watoto wake nyumbani. Kwa hiyo anatafuta njia hiyo, anaasisi na anafanya. Sasa katika agano la utaona kwa Waisraeli alipowatoa pale Misri, aliwaambia ninawatoa Misri, mtakuwa tofauti na Wamisri mliotoka kwao, tofauti na Wakanani mnaoenda kwao. Ninyi mtafuata yale nitakayoeleza. Na anasema mtakapofanya hivyo mtakuwa tunu kubwa kwangu kuliko kabila zote za dunia. Nadhani hayo ni maneno mazito zaidi. Na sisi tukikubali agano letu na Mungu, tunakuwa ukuhani na ufalme na tutatawala pamoja na Yesu kwa sababu tumeitikia. Lakini utaona kwamba kulikuwa na mambo matatu tena katika agano hili la linalotajwa hapa katika Sinai. Moja, uhusiano maalum wa Mungu na watu wake. Uhusiano maalum wa Mungu na watu wake ambao ameutaja katika Kutoka 19, na ningependa nisome fungu la 5 na la 6. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko mataifa yote. Na anasema ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme na wa makuhani, taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayowaambia Israeli. Ukirudi Mwanzo 17, kama hutajali, maana huu ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Mwanzo 17 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Ukitazama hizi aya mbili au vitabu hivi viwili, ni kama vinazungumza juu ya agano moja. Agano lile ambalo Mungu alifanya kwa Ibrahimu na akasema nitawapa uzao wako, ndilo hilo hilo agano ambalo tunaliona kwa Musa linarudiwa kwa mkazo ule wa kusema sasa nimewatoa hapa, ninawapeleka katika nchi ya ahadi. Actually anatimiza ahadi ambayo alimpa Ibrahimu kwamba uzao wako. Mungu aliruhusu ukaingia, Waisraeli wakaingia Misri kupitia kwa Yusufu, na sasa Ibrahimu Mungu anapowatoa anafanya agano nao, marudio ya lile agano ambalo alikuwa amefanya na Ibrahimu. Lakini kitu kingine ni kwamba anaahidi kuwa watakuwa taifa kubwa. Sasa ukirudi Mwanzo 12, Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mwanzo 12, labda nisome aya ya pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Katika Kutoka 16:19 anasema nitakufanya uwe ukuhani na ufalme, taifa kubwa. Kwa hiyo utaona kwamba anarudia kile kilichosemwa katika agano la kwa Ibrahimu. Hitaji ni lile lile, utii unazungumzwa. Katika Mwanzo 19 Mungu anazungumza utii kwa Ibrahimu. Katika Mwanzo 22 anazungumza utii kwa Ibrahimu. Actually Mwanzo 22 ni kisa cha Ibrahimu kumtoa mwanae, na Mungu anamwambia kwa kuwa hukunizuilia hata mwanao. Mungu anaahidi sasa atakachofanya. Kwa maana nyingine, ikiwa Waisraeli watakuwa radhi kutii, Mungu atatimiza ile ahadi ya agano. Kwa hiyo ukitazama huu mpangilio kama nilivyosema awali, utaona kwamba Mungu anafanya kwanza kitu alafu anawaambia sasa mmeona, fanyeni hivi. Kwa anakuwa yeye ndiye muasisi, na kimsingi tunajua anashughulika na wokovu wao. Na utaona mkazo ni ule ule ulioko kwenye agano la Ibrahimu unakuja kuwa kama utekelezaji wa lile agano kwa Waisraeli, maana hawa ni uzao wa Ibrahimu. Ninaliona pia hili agano hata kama lilikuwa la Musa linatuhusu, kwa sababu katika agano hili ambalo ni la Sinai ndio Mungu anatoa amri zake kwa taifa la Israeli. Amri zile ambazo ndio zote tunazozitii sisi. Pende Bwana Mungu wako moyo, hiyo ni ile ya jumla. Na Mungu akanena maneno yote akasema, usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ikumbuke Sabato, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usitamani na usishuhudie uongo kabla ya kutamani. Na kuja pale. Sasa utaona kwamba hii sehemu ya mahitaji ya wao kutii ni yale yale maadili ambayo alikuwa ameyataja kule. Na tukienda mbele zaidi, kimsingi ni urejeshaji wa ile sura ya Mungu iliyopotea.
Ndiyo ambayo Mungu anaifanya kama masharti kwa ajili ya watoto wake, kama masharti ya agano. Kwa hiyo agano hili la Musa, Mungu na Musa ni agano ambalo kwa kweli lilikuwa linatimiza kilichozungumzwa kwa Ibrahimu, lakini ni agano ambalo pia utaona kwamba linatuhusu sisi na linajitokeza mbele katika agano Jipya kwa namna ambayo itakuwa tofauti kidogo.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la pili la robo ya pili ya mwaka 2021, mwasisi wa agano. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Tumemwona Mungu kama muasisi wa agano, lakini tumeona maagano ambayo aliingia na Nuhu pamoja na Ibrahim, na naamini umebarikiwa sana pamoja na agano lile ambalo aliingia na Musa na wana wa Israeli. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la pili la robo ya pili ya mwaka 2021, somo linalosema mwasisi wa agano. Naamini unabarikiwa sana unavyoendelea kutufuatilia. Fuatana nasi hadi mwisho wa kipindi hiki ili uzidi kubarikiwa. Sasa Mchungaji Tuvako, tumekwisha kuyaona maagano haya ambayo Mungu aliingia na watu wake. Na sasa katika agano la kale tunalionaje agano jipya likitarajiwa?
Ninakushukuru mwenyekiti kwa ajili ya swali hilo zuri. Nina swali lako limenifanya nifikiri kwa haraka mambo kadhaa, kwamba kwanza kabisa kabla ya kuliangalia Agano Jipya, ukweli au uhalisia juu ya upana wa maagano haya, upana wa haya maagano, kwa lugha ya kigeni unaweza kusema universality yake, yani ule uwezo, ule utandavu wa hayo maagano, kwamba yalikomea wapi, yalikuwa na mipaka ipi au hivi. Kwa mfano, tumezungumzia juu ya agano ambalo Bwana alilifanya na Nuhu, na tunajua kwamba actually Nuhu ndiye tunaona agano la kwanza likifanyika, na lilifanyika kwa namna ambayo ni pana sana. Unajua, tunaporejea katika hilo hatuwezi kuepuka kurudi kwenye ukurasa wa 19 ambapo tunakuta dondoo moja imewekwa pale chini, ambapo inatajwa juu ya watu ambao wanadhani, wanaofikiria ya kwamba gharika ilikuwa kwa ajili ya eneo moja dogo hivi, haikuwa kwa ajili ya dunia yote. Na unajiuliza, anayesema hivyo upinde basi mbona unabaki kuwa wa dunia yote? Pote ambapo mvua inanyesha ile alama ipo, na mbona inakuwa kana kwamba ingepasa basi ingesalia kule mahali ambapo hilo tukio lilikuwa, kama ni la eneo moja tu. Lakini athari ya gharika inaonekana hata leo kwa maeneo yote ya dunia. Kama ingekuwa ni kwamba gharika ilikuwa kwa ajili ya eneo moja, kwa nini athari zake zionekane kote? Na hivyo ukweli kabisa juu ya ujumla wa gharika na namna ambavyo katika Mwanzo sura ya 6 kuendelea inavyozungumzia juu ya mapatano Mwenyezi Mungu aliyofanya na familia ya Nuhu na watu wa kizazi kile, hayakuwa ya eneo moja. Ni wanadamu, ni watu, ni wote, ni maeneo yote. Na hivyo agano pia lililofanywa na Mungu kwa ajili ya Nuhu lilikuwa kwa ajili ya pote. Sasa unapokuja kwenye kile hapo, karibu.
Na hapo kuna kitu kingine kadogo, maana
Mwenyekiti, samani nimemkaribisha kwa niaba yako.
Bila shaka wachungaji.
kwamba Hata baada ya pale
Ndio.
hakujawa na gharika iliyokumba ulimwengu mzima.
Ndio. Yeah.
Yaani kama lilivyo agano lile kwamba baada ya hapa maji hayatatumika tena kuiathiri dunia, tunayaona yanatokea visehemu sehemu tu, lakini kwamba siku moja kumetokea gharika imefunika dunia nzima, ambayo ni kinyume na vile Bwana alivyosema, yenyewe ni ushahidi kwamba ile agano linabeba kote na Mungu analilinda kama alivyosema.
Kabisa. Ndio. Yeah. Okay. Na mwenyekiti, katika hilo pia namshukuru Pastor amenikumbusha hapa. Kumbe basi kama ni hivyo, kama ni kweli kwamba tungesema hilo tukio la gharika halikuwa la kote, sasa tunapoendelea kuona hizi gharika ndogo ndogo, mafuriko hapa na pale, mafuriko, ingemaanisha basi Mungu amevunja agano lake.
Hiyo ni namna nyingine nzuri ya kusema, ya kutoa hoja hiyo.
Yeah. Kwamba basi sio mwaminifu kwa lile agano, kitu ambacho sio hata kidogo. Na kwa kweli hilo linathibitisha kwamba lilikuwa kwa eneo lote. Hii inatupeleka basi, nikimalizia kwa lile swali la msingi kwamba tunapofikia hatua ambapo tunaliona agano jipya, tunamuona Yeremia nabii ambaye yupo kwenye agano la kale katika kipindi cha uwepo wake, lakini anatabiri juu ya agano jipya kwa namna hii. Na mnaangalia Yeremia sura ya 31 aya ya 31, kumradhi aya 33. Labda kwa 31 tutakuwa tunaangalia muktadha ule ambao unatupatia taswira ya kile ambacho nabii Yeremia anakisema akizungumzia agano hili ambalo linakuja katika Agano Jipya. 31 fungu la 31 ninasoma kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 32, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, kumradhi, asema Bwana. 33, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kuna namna njema nayoiona katika aya hizi inayoashiria bayana kwamba hili agano jipya halikuja kama ajali. Haliji tu kwa sababu kuna kitu fulani kimetokea ambacho Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa muasisi wa haya maagano hakukitarajia. Aliona mbele, licha ya kwamba wale anaopatana nao walikuwa kwa kweli wanakwenda kuvunja agano. Nisome hapa tu katika mwongozo kurasa wa 22 anaposema maneno yafuatayo, lugha iliyotumika kama muasisi wa agano. Kwenye ibara ya pili anasema Mungu alijitaja kama mume wao. Aliongea kuhusu kuandika sheria yake ndani ya mioyo yao, na kwa kutumia lugha ya agano la Ibrahim anasema atakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wake. Hivyo kama hapo awali, agano sio tu makubaliano yanayokubalika kisheria kama mahakama za leo zinavyoweza kuwa, ila linaloshughulikia jambo kubwa zaidi. Ninajua katika swala hili nyeti pastor atakuwa na la kusemea, lakini nikumbuke kitu ambacho nimekifikiri katika mazingira ya mapatano tunayofanya siku hizi. Ukienda ukichukua mkopo benki, ukaweka sahihi kwenye nyaraka zao, ukakubali kwamba kile ulichochukua utalipa na riba yao, uwe hali yako ni ngumu kiasi gani au namna gani, kwa kawaida hakuna tena kingine isipokuwa matarajio ya kulipa. Ikiwa umeweka katika namna mapatano ambayo yanaenda kwenye utaratibu wa mahali pako pa kazi, na hivyo unalipiwa mshahara wako pale, wanataka na kwa kawaida watapeleka mapatano yale pale kwa yule mlipaji wako wa mshahara, ili isiwe tabu unakatwa juu kwa juu.
Kwa sababu mlipatana na lile agano litakaa mpaka pale ahadi ile itakapokuwa imetimilizwa. Unapokuja kwenye mazingira ya sheria, mahali ambapo yale mapatano ya wawili au sehemu mbili husika yanahusika, basi lazima wote wawili muende kulingana na zile ahadi zilizowekwa. Nimalizie kusema hivi ya kwamba pale ambapo kwa mfano ule wa mkopo benki umeshindwa kuendana na zile taratibu na ambapo utabanwa mpaka zifanyike, ndio utafanya kwa uchungu sana. Lakini agano linalotamkwa kuwa jipya Mungu analolisema kufanya na watu wake linapita hali ya kisheria ile ambayo inasema lazima ulipe. Linafika hatua linapowekwa moyoni, unasema ninapenda kulipa, ninapenda niendane na haya mapatano kama yalivyokuwa baina yangu na Mungu tangu mwanzo. Uhusiano aliotaja pale amesema mume wao, ikionyesha uhusiano wa mapenzi kati yake na watu wake. Na hiyo haiendi katika mtindo ambapo mmoja anajisikia ameumizwa, bali inaenda katika mazingira ambayo kila mmoja anaona kilichounganisha ni upendo.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Naam Mchungaji Mika, Agano Jipya kutoka Agano la Kale,
Asante. Kwanza ni seme hata neno Agano Jipya limechukuliwa kutoka Yeremia kihistoria.
Ndio.
kwa maana ya kitabu cha Agano Jipya cha Biblia.
Vitabu vile 27 mzee wa imani aliyeitwa Origen ndiye alianza kuviita hivyo, na alikuwa anarejea katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 32, hii tuliyosoma hapa mpaka 34.
Ndio. Yeah. Yeremia 31 mpaka 34, yes. Yeah.
Hii yenyewe inatupatia picha kwamba jipya si jipya, yani kwa maana ya kwamba Mungu ameleta kitu kipya kabisa.
Yeah.
Ni mwendelezo wa utekelezaji wa agano lile ambalo tumesema linahusiana na taratibu za ukombozi wa mwanadamu. Na stage hii ya sasa inatia moyo zaidi, kama pasta alivyosema, hawahitaji kuwa na sheria au agano ambalo limeandikwa. Maana zamani wenzetu walikuwa wanaandika, yanawekwa pale, mnasomeana. Hapa kwetu katiba huwa zinaandikwa
Yeah.
Japokuwa katiba nadhani ya Uingereza haijaandikwa. Uingereza katiba yao haiko mahala ilipoandikwa. Lakini mnaandika ili mkumbushane, ili pia viwe vidhibiti, kwa sababu watu wataruka. Na maana kama hamkuweka mahala mtu atageuka. Na nyakati zingine nimeona kabisa mikataba iliyofanywa, lakini baadaye wanasema tukae tena turekebishe ule mkataba, umeshindikana kutekeleza. Agano Jipya linazungumzia utimilifu ambapo Yesu anatawala ndani yetu kwa njia ya Roho, na nilijaribia kuivuta kwenda pale anaposema anayeongozwa na Roho yuko juu, yuko chini ya sheria. Mioyo yetu sasa, kama pasta alivyosema, inafurahi kufuata maagizo yale ya neno la Mungu. Kumjua Mungu hakutokani tu na maneno tunayosoma, lakini kunatokana na Roho ambaye yuko ndani yetu anatuongoza. Mahala pengine amesema ataweka Roho wake ndani yake na sheria yake ataiandika katika mioyo ambayo amesema ni ya nyama wala sio mioyo ya jiwe. Kwa hiyo nilikuwa nasema kiukweli hata Biblia hii tunaposema wengine ukishasema Agano Jipya, Agano la Kale, wanadhani Agano la Kale linahusu mambo ya wale tu wale.
Zamani.
Lakini usomaji mzuri wa Biblia, ukichukua Agano la Kale ukaja kulifunulia Agano Jipya, au ukasoma fungu Agano Jipya ukalianzia kulifunulia Agano la Kale, inakupa ule upatanifu wa Biblia. Kwa hiyo Mungu agano lake alilofanya kwa Ibrahimu ambalo linatekeleza Mwanzo 3 mstari wa wa 15 ambalo lina nia ya kurejesha mahusiano na kuona kwamba watu wanaokolewa, naona kwamba ndilo linalozungumzwa pia kama Agano Jipya katika utimilifu wake mzuri.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa sheria inasaidiaje katika dhana nzima ya kutunza agano?
Asante, asante, nilikuwa nafikiri inaenda kule, kumbe na sheria nilitamani niseme kwa kusema kwanza Mungu anafanya, kisha anakuja kukuambia sasa, kwa kuwa umeona, sasa fanya hivi, kwa kuwa nitakusaidia.
Yeah.
Kazi ya sheria ni nini? Kuna somo moja tulikuwa nalo hapa likiwa limejengwa kwenye Wagalatia siku zile, tukasoma juu ya yule mwalimu yule
Pedagogy.
pedagogi, yani ambaye kazi yake ilikuwa ni kupeleka mtoto shule na kumsimamia asome, nyakati zingine aliruhusiwa hata kumwadhibu basi. Lakini tukasema sheria kazi yake ni kutusaidia. Paulo yeye ametumia neno kwamba kama kusingekuwa na sheria nisingeitambua dhambi. Kwa sheria inatuonyesha, mimi nitumie neno badala ya kutumia dhambi, inatusaidia kujiona namna ambavyo kwa kweli hatuwezi kumpendeza Mungu, na namna ambavyo lazima tumtafute Yesu ili atuwezeshe kufanya. Mfano rahisi kwenye agano na Nuhu, ndiyo Mungu angesema amwachie Nuhu atafute njia ya kujiokoa pale, hakuwa na njia ya kujiokoa. Ili aokolewe alihitaji kumtazama Mungu. Mungu ndiye alete mpango wa kumuokoa. Na unaona kwamba kwenye ile agano Nuhu anapewa kazi rahisi tu ya kutii kuingia mle ndani, lakini arrangement nzima ya kuokolewa imefanywa na Mungu. Ndivyo ilivyo katika wokovu wetu pia. Utaona kwamba Mungu ana mpango wa kutuokoa na ametengeneza katika agano lake, amefungua njia ya wokovu wetu, amejitoa yeye. Ningetamani nirejee kwenye mwongozo mmoja tuliojadili hapa,
Ndiyo mchungaji.
ingawa sikumbuki ni upi, ambao ulikuwa unaonyesha kwamba unapoweka agano kati ya watu wawili ambao mmoja ni superior, mwingine yani ni si niseme ni mkubwa, mwingine ni wa chini, mara nyingi anayefanya ahadi sio yule wa juu.
Ndio. Yeah.
Yani anayefanya kitu, aliyekuwa akifanya kitu kama ile kutoa kafara nini, ni yule mdogo. Lakini katika swala hili Mungu alivyofanya agano lile na wanadamu, yeye tena ndiye aliyemtoa Yesu kama kafara, ili kwamba yani kama sharti la agano tena, yeye anaamua aliyekosewa, anamtoa Yesu, anakuja anakufa badala yetu, alafu sisi tunaambiwa tu tumwamini. Kwa hiyo utaona, ndio maana mimi leo nasisitiza kwamba maagano au agano hili kusudio lake la msingi ni kwa ajili ya wokovu wetu, na Mungu anatafuta namna ya kutufanyia yote tusiyoweza na kutuonyesha njia rahisi ambayo ni kuamini kile ambacho amekwisha kutenda na sisi tutende. Sasa sheria inawezekana kwenye agano, kwa sababu mimi nadhani kilichofanya mojawapo ya kufanya Yesu afe ni kwa sababu tulivunja sheria ya Mungu, na Mungu ni haki na huwezi kuiumbisha vyovyote vile, na inamlazimu Mungu aje afe ili atimize sheria. Kwa hiyo sheria lazima itimizwe, na agano linatuonyesha sheria inatuonyesha tusivyoweza, tunavyohitaji msaada, na agano linatufungulia njia ya kuitunza kupitia kwa imani katika kafara ya Yesu Kristo.
Yeah.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, karibu umpatie mtazamaji na msikilizaji muhtasari wa somo letu la leo, mwasisi wa agano.
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana na jinsi mchungaji Mika alivyoelezea juu ya namna hilo agano, sheria inavyoweza kusaidia katika swala zima muktadha huo wa agano. Nikimkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenye ukurasa wa 23 katika mwongozo wetu huu wa mwalimu. Ninaamini atapata kitu kizito ambacho kinaweka muhtasari wa somo letu la mwasisi wa agano katika maneno haya: kuingia kwa dhambi kuliharibu uhusiano Muumba aliyoujenga kati yake na familia ya mwanadamu kupitia wazazi wetu wa kwanza. Sasa Mungu anatamani kurejesha uhusiano huo wa upendo kupitia agano. Agano hili huashiria uhusiano thabiti wa dhati kati ya Mungu na sisi kama mapatano ya ndoa yalivyo, na mpango wa kutukomboa na kutuleta katika umoja na ushirikiano na Muumba wetu. Mungu mwenyewe akihimizwa na pendo lake kuu kwetu ndiye muasisi wa uhusiano wa agano. Kupitia ahadi za neema na utendaji wake wa neema, anatubembeleza turejeze mahusiano yetu naye. Asante.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la pili katika robo hii ya pili ya mwaka 2021, somo linalosema mwasisi wa agano. Na mimi nimebarikiwa sana, umeona maagano ambayo Mungu amefanya nasi kupitia watu wake na tumeliona agano jipya. Basi nakualika uendelee kuungana nasi kila siku za Jumatano, Ijumaa na Jumamosi ili ubarikiwe na mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tukiwa tumeanza tu juma lililopita robo hii ya pili ya mwaka 2021 yenye kitabu kinachosema Ahadi Agano la Mungu la Milele. Kama bado hujapata nakala yako ya kitabu hiki, jipatie ili uweze kubarikiwa unapoenda nasi sambamba. Kipindi hiki kinakujia kupitia Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, lakini pia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Kwa hiyo ungana nasi katika njia yoyote ambayo iko karibu nawe ili uweze kubarikiwa. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kutafakari neno lako. Asante Baba kwa kuonyesha pendo lako na kubuni namna ya kutuokoa hata tulipokuwa tumechagua wenyewe kwa hiari kutanga mbali nawe. Asante kwa ajili ya pendo lako na asante kwa ajili ya agano ambalo umefanya na watu wako. Tusaidie Baba, tupokee agano lako, tulifuate kwa imani. Utusaidie kujisalimisha kwako ili tuwezeshwe kuishi kulingana na kanuni zile za agano. Na Baba, tusaidie tufurahie mahusiano yetu na wewe kwa njia ya agano hili ambalo umefanya nasi, na siku moja tupatie nafasi ya kuishi na wewe milele. Basi umbariki mpenzi msikilizaji na mtazamaji, na ubariki kipindi hiki katika jina la Yesu. Amena.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera naitwa Kimweri na Jennifer Mrema akituchanganyia picha Aniva Mongola na fundi mitambo wetu Daudi Makongoro, bila kumsahau mwongozaji wa matangazo haya Mtambo Mgereza. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.